Yes, hii hapa ni King Villa TV lakini pia ni Alobo Vibe TV. Mimi naitwa Gachinski Vurugi in front of the camera, lakini pia behind the camera nipo na Mshambenga 911. Watu ambao unaona mbele ya screen ya kamera zetu hapa ni Huba na Rich Quellow ambao ni couple. Nazungumza nao, napiga nao mastori mawili matatu kabisa kuhusiana na kitu ambacho kipo, lakini pia kuhusiana na hasa ambazo wanakuwa nakutana nazo za maisha, muziki, kitu kama na hiko ni kitu fulani hivi kabisa ambacho kipo poa zaidi. Wanasemaga mwanamke kwanza, lakini pia mwanaume baadaye. Kwa nini Huba?
Ya, kwa sababu mwanamke ndo alikuzaa wewe, kwa hiyo inabidi umuheshimu.
Mwanamke inabidi aheshimike, mwanamke kama mwanamke. Kwa leo inabidi tumheshimu Huba tofauti na Rich Quellow kwa kwanza naye au vipi?
Aheshimike kama yaani mnabidi muheshimu, lakini mwanamke lazima heshima iwepo kwa sababu yeye ndo akakuzaa.
Sawa bana, Huba na Rich Quellow hivi toka wakutane hapa watakuwa wameshasabai mtu mwingine ambaye tofauti na wao.
Ah, kawaida. Kwa kumsabai mtu ni kitu cha kawaida sana.
Lakini pia nyinyi kama nyinyi kabisa tunaweza tukasema kwamba mmekutana, mmepeana zile haya.
Yeah.
Huba amekuja na mtoto hapa. Kitu fulani hivi kabisa ambacho kwa upande wangu mimi sijawahi kukishuhudia. Unakuja na mtoto lakini pia anakutana na babake ambaye ni Rich Quellow. Kwa nini umekuja na mtoto wetu huyu hapa?
Mi mtoto wangu lazima nitembee naye, maana kama vile nilivyojisikia mimi kujifungua, kubeba mimba yake na kuzaa, na ndo vile vile nitakavyojisikia kumlea mimi. Kwa hiyo so kila muda niwe namwacha. Huyu ile pale ni mzigo wangu mimi, kwa hiyo inabidi ni uchukue kama wa kwangu.
Lakini pia kuna muda fulani hivi unamwachaga na bibi yake kule. Leo ndio umeamua kuja naye. Watu wengine ambao kidogo wanakuwa wanatutazama wanadai kwamba Huba amemleta mtoto labda kuja kumuona babake ambaye ni Rich Quellow.
Sasa mimi nimlete huku ili aje amuone kwetu hapa juu au mbona kila muda akijisikia kumuona waga anamuona, sio kwamba nimekuja huku, tulikutana huku, nilikuja na mtoto akujua kwamba nipo na mtoto, aliniona tu nipo na mtoto. Kwa hiyo kumuona kitu cha kawaida sana, muda wote ule akijisikia kumuona waga anamuona. So sio kwamba nimemleta eti kisa yeye amuone, hapana.
Anamuona. Sawa bana, nafikiri tumekutana hapa kwa shughuli fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Siwezi nikaitaja, labda nyinyi wawili kwanza kwa upande wenu mtakuwa mmekutana kwa issue gani?
Ya kumsindikiza Avri.
Ya kumsindikiza Avri. Lakini pia tofauti na hayo sijamuona labda Huba au Rich Quellow wanashiriki kwenye kuandaa ngoma ya pamoja labda ya kumwimbia Avri.
Sio lazima mpaka tumwandalie ngoma, kila mtu na vile anavyojisikia yeye. Mimi naweza nikapenda niandaliwe ngoma lakini wewe usipendi, au unaweza kuwa ulifanya ngoma yako lakini kutushirikisha. Lakini sisi kwa ushirikiano wetu tumejisikia tuje tumshindikize kwa sababu alitupa taarifa anaondoka leo kama hivyo.
Aha. Sawa bana, hii hapa ni King Villa TV lakini pia ni Alobo Vibe TV. Behind the camera nipo na Mshambenga 911. Mimi naitwa Gachenski Vurugi lakini pia huyu hapa ni Rich Quellow. Rich kama Rich, unajisikiaje kuwa hapa kwa siku ya leo?
Mnajisikia furaha tu mzee baba.
Furaha furaha kukutana na Huba au furaha kumsindikiza Avri?
Furaha, yani nina furaha ng'ambo zote, yani nina furaha kukutana na Huba, nina furaha pia kumsindikiza Avri.
Kwa watu ambao pengine watakuwa waelewe mazingira, labda Rich Quellow waga anakutana na Huba private kama mara ngapi ngapi hivi kwa wiki?
Private inatokeana na matembezi, yani anaweza akawa anaenda hivi na mimi napita hivi tunakutana, lakini mara nyingi waga tunawasiliana ndio tunakutana.
Hii huwaga inatokeaga labda Huba akitaka kwenda sehemu fulani hivi ambapo labda tunaweza tukasema kwamba ni hospital, anakupigia simu, oya mimi napita njia kama naikunja kwa huku tukutane.
Waga ananiambia kama anapenda kwenda hospitalini na mtoto, waga ananipatia taarifa kwamba nimeenda hospitalini na mtoto, mambo kama nayo.
Aha.
Yeah.
Sawa, hapa amekuja kumsindikiza Avri. Kitu ambacho kidogo ni cha kitofauti sana ambacho nimekiona ni kwamba Avri amesindikizwa na wasanii wachache, hiyo ni moja, lakini pia amesindikizwa bila ngoma yoyote ambayo labda wasanii watakuwa wamefanya kumwimbia. Kwa nini?
Avri amesindikizwa na wasanii wachache kwa sababu kwanza safari yake ilikuwa ya kimya kimya, yani vitu vyake hakuviweka wazi sana. Yeah. Na kuhusu ngoma ni maamuzi yake mwenyewe ya kupenda imbiwe tu. Angesema kwamba wewe mshikaji njoo studio mambo moja mbili tatu hapa tungeliamsha, lakini hakupenda mwenyewe.
Pengine labda angetamani kolabo ya Huba na Rich Quellow kumwimbia labda kuhusiana na safari, ingetokea, ingekamilika kirahisi rahisi au ingekuwa na ugumu fulani?
Kumwimbia nani Avi Simba? Tungemwimbia kirahisi tu, si ni mwenzetu, tunamtakia safari njema.
Sawa bana, kitu ambacho ningetamani kukifahamu kutoka kwako ni kwamba asilimia kubwa watu ambao pengine wanakuwa wanatutazama wanaaminiki kwenye mambo tofauti tofauti sana. Ukizingatia kwanza, nikiachana na hayo ya kwako na Huba na Rich Quellow, turudi sasa kwenye kitu ambacho tunaweza tukakisema kwamba ni mziki kwa upande wako. Ni kama umepewa taarifa au haliko na Nyagomani ya kujiunga tena Kirubi Soshi. Kwa upande wako labda ni kipi ambacho unacho kwa mtazamo?
Siwezi nikarudi kule. Ya, na sinaga ndoto tena za kurudi kule Kirui. Sinaga.
Kwa nini uweze ukarudi Kirui?
Siwezi tu kwa sababu nimeshazoea muziki wa kuimba peke yangu bro, afu mambo yangu yanaenda. Kwa ule mbanano banano ule tena nikaweza.
Labda pengine kwa kuangalia vizuri kuja kurudisha timu yenu, uwezi ukaenda labda pale kwenye kusupport kitu kama na hiki.
Mna siwezi. Kwa sasa hivi siwezi.
Hauwezi. Hata ikitokea labda mfano watu wa Kirui How Grand Music wanatamani kufanya kazi na Rich Quello kwa collaboration, hii inakaaje? Huba tulia.
Kwa collaboration hapo wakiniomba collaboration naweza nikafanya. Si ni collaboration? Hapo naweza nikafanya lakini sio kurudi.
Lakini pia una ndoto ya kuja kufanya nao collab watu wa upande huu.
Ndoto sina, na mtu waga ana ndoto ya kufanya collab na msanii ambaye unaonana naye kila muda. Sasa mimi natokeaga tu oya mshikaji njoo studio 1 2 3 hapa njoo ingize verse, mambo kama nayo inaenda hiyo. Lakini siwezi
Kwa ndoto ya kuja kufanya kazi na wasanii wa Grand Music au Kirubi Soshio haipo kabisa, wasahau.
Wakiniomba kazi naweza nikafanya nao. Yeah.
Kurudi ndo mazima kabisa, watoe ndotoni.
Siwezi nikasema kwamba kurudi ndo mazima kwa sababu maisha ni mzunguko. Naweza nikasema kurudi ndo mazima wakati maisha unajua hatujui ya mbeleni, unajua. Hatujui ya mbeleni ya kitofauti.
Ya mbele ni ya kitofauti. Sawa, nigeuke kwa huku Huba. Huba kama Huba anazungumza naye. Huba ni kama anasubiri safari hivi na amekuja kumsindikiza Rich Quello. Labda kwa upande wako ni vitu gani ambavyo unaviona kwamba natakiwa nibadilike sasa hivi kwa kuwa nasubiri safari?
Sasa mimi nabadilikaje kwa mfano? Mimi niko hivi hivi kama nilivyo. Nikibandikwa nachomoka kama hivyo tu.
Kunakuwa na ile labda msanii akitaka kusafiri, wengine wanakuwaga na zile vibe wanaimbiwa mangoma ngoma, lakini kwa Avri hatujaona kitu kama na hiko. Labda kwa upande wa Huba tunakuja kuona kitu gani labda cha kitofauti na yeye?
Mi kwangu itakuwa ni show sana, maana mi nitaimbiwa sana yani. Yaani na ambaye aimbaji akijisikia kuja kuimba haje.
Aje akuimbie. Kwa kuna mashamshamu.
Sana.
Sawa, listi ambayo naweza nikahitaja kwa wasanii ambao kidogo watakuwa wanajitokeza kufika hapa departure. Kuna P-Boy Strike anasubiri safari, kuna Rechopia anasubiri safari, kuna Huba anasubiri safari, lakini pia Havri tumemwaga. Labda kwa mziki wa Kempu unaonaje? Labda utabaki vipi akina Rich Quello hapa?
Mziki upo kama kawaida. Unajua watu, yani sema watu waga wanasema hivi kwamba mkiwa kundi fulani, mtu mmoja akichomoka anasema kwamba mziki wa pale umeisha, hamna. Unajua kama hivi sisi Team Treka wanasemaga kwamba P-Boy akichomoka Team Treka ndio imeisha. Team Treka haiwezi kaisha kwa sababu wale wengine wana, yani jinsi kwa jinsi wanavyojipanga wenyewe Team Treka haiwezi kaisha. Yeye akichomoka anachomoka na mambo yake, anawachia wengine wanaendeleza kazi. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kwenda kwetu sisi mziki utaisha, hautaisha, ila ndio kwanza watajitahidi watu wengine wainue mziki.
Kwa kuwa vile vigogo ndio vinaelekea sehemu ambapo pengine ni tofauti na hapa. Sawa bana. Kwa kauli ya Rechopia ni kwamba anadai asilimia kubwa wasanii ambao kidogo kwa hapa kwetu wanafanyaga poa, wakiendaga kule Marekani wanakuwa wanazima mazima, wanaenda kwenye kazi hizi za company company. Labda kwa Huba kama Huba kwa upande wake anaenda kwenye company au anaendelea kuendeleza muziki?
Kazi ni lazima, kazi ni lazima. Ijapokuwa yote ni kazi, lakini unatenga muda wa kazi kule, maana kule unaenda sio kwenu, kule ni kwa watu. Alafu kule unaenda kulipa vitu vya watu unavyovitumia huku. Kwa kule usiende kama unafikiria naenda Marekani, naenda kufanya mziki, wakati huku ushakula hela yao nyingi. Kwa unaenda kule unafanya kazi na unatenga muda wa mziki.
Kwa upande wa Huba tunaweza tukasema kwamba anaenda kule kwenye company au anaenda kwenye muziki.
Mimi nitafanya kazi, mziki nitafanya na kazi ya ofisini nitafanya, vyote kulingana na muda wangu ninavyoutenga mimi.
Kwa muda ambao tunazungumza hapa, nafikiri kutakuwa na mtu ambaye anaweza akaweka comment yake pale kusema kwamba huo ni uongo bana, atakuja huko atafanya kazi. Kipi ambacho tunacho cha kumlipa?
Hakuna.
Tumjibu.
Unajua vitu vya OEM iko hivi. OEM ukienda Makere unalipia. Na hizi gari ambazo waga tunapanda panda tunaenda kwenye vipimo vyote tunaambiwaga unalipa, unaenda kulipia yani. Sasa ukienda kule inabidi utenge muda ule wa kufanya kazi ili urudishe hela ya watu, na muda ule wa kufanya kazi kwamba huu ndo muda wangu mzuri naweza nikaingia studio na nikaweka nyimbo. Kwa kufanya kazi ni hivi, ni kama vile mtu atakavyojamlea kutenga muda wake ndo waga anafanya kazi.
Mtu ambaye
Na kama wasanii wengi wanazima, ina maana unakuta kazi za ofisini zinawabana sana. Kwa hiyo muda wa kuingia studio unakuta ni mchache. Lakini sio kwamba wamezima.
Ukipewa kama masaa mawili ambayo kidogo unatakiwa wewe unafanya kazi, labda kwa upande wako utaigawa vipi kwa kuambia wale watu ambao kidogo watakuwa wanakuweka sehemu kama wanakuajiri hivi, mniachie muda fulani hivi wa muziki, utagawa kama kwa
Sasa wewe huwezi ukawaambia wakuachie muda wa mziki wakati kule hujafuata mziki. Mziki ni kipaji chako ndio, lakini inabidi ukitengee muda muhafaka.
In general tunaweza tukasema kwamba Huba anaenda Marekani kukaa kwenye company alafu iishe hiyo.
Kazi kazi.
Kwa hiyo nyie msahau, nyie ambao mnafikiri labda Huba anaenda kufanya muziki.
Wasisahau sasa mimi mziki na wataja wakati ndo kipaji changu, mziki lazima nifanye, lakini Nitafanya kabisa, itabeba muda sana mimi kuanza kufanya kazi vizuri.
Recho pia huwaga ni mtu ambaye kidogo anakuwa ni mkweli. Kuna kipindi fulani hivi aliwahi kuniambia kwamba wasanii wakiwaga kwenye media wanasema kwamba mimi nikienda kule naenda kuwa kama Nandy, nikienda kule naenda kuwa kama Tupac. Hii labda kwa Huba ndo hiyo hiyo au kwenye kutujaza huku labda akienda kule atafanya hivi kumbe ni uongo.
Mimi nikienda nakuwa Huba kama Huba tu, sio mambo ya kuigiza.
Huba wa kazi ya company.
Sio mambo ya kuigiza. Nikiamua kufanya muziki nitafanya, nikiamua kufanya kazi nitafanya, nikiamua kusoma nitasoma. Kwa hiyo yote ni maamuzi yangu.
Aha. Labda mtakuwa mmeshawahi kukaa na Rich Quellow, labda anakuambia ukiendaga kule ndugu yangu usiache mziki au hiyo bado.
Sasa yeye atanishauri nini wakati muziki ni kujisikia kwangu? Anaweza kanishauri hivyo nikaenda nikaacha. Nikaacha mazima. Kwa hiyo ni mipangilio yangu mwenyewe.
Sawa bana, turudi kwa Rich Quellow kwa kumalizia. E bana, hii hapa ni King Villa TV lakini pia ni Alobo Vibe TV. Mimi naitwa Gachenski Vuruge, behind the camera nipo na Mshambenga 911. Huyu hapa ni Rich Quellow. Rich kama Rich, wasanii wanatoka na kujielekeza Marekani. Havri ameenda, tunatarajia kumuona Huba, lakini pia tunatarajia kumuona P-Boy Striker na Recho pia. Kipi labda ambacho unacho kama mtazamo? Kule wanakwenda kuzima kwenye company au vipi? Alafu ningetamani uongee huku Huba akiwa anakutazama. Sogea kwanza hapa ndugu yangu kidogo. Ili ukitoa majibu naye isikie vizuri. Kwa maana hapa ni kama na wabana bana hivi. Sogea kwanza hapa basi. Mi ndo tunaendelea kumaliza.
Kule mara nyingi kampani ndo waga zinawashika sana. Yaani zinabeba muda sana kuliko muda wa kazi. Yeah. Ni tofauti na huku. Huku mimi sina kazi yoyote ile ambayo inaitumika. Huku ni mziki tu ambao unanichukua muda. Sasa ukifika kule kama alivyokuambia Huba wenyewe ndo wanajua mambo yao wanayofanyaga huko kupitia sijui vya migration na vingine na vingine. Ukifika kule ni muda wa kazi. Wanaingia kwenye makampani, wanatafuta hela za kulipa vitu vya watu 1 2 3.
Inakuwa hivyo hivyo.
Amesha kujibu kila kitu.
Sawa bana, kwa kuwa hatutaki kupoteza muda, nafikiri nyinyi kukutana sehemu kama na hizi ambazo pengine tunaweza tukaruhusiwa kuwashuti inakuwa ni big issue sana. Ningetamani labda uongee neno lolote kuhusiana na safari ya Huba. Safari ya Huba labda akienda kule kama mume sasa. Kwa kuwa sijui kama lini tena tutakutana hivi jinsi tunakutana.
Hamna. Kwa sasa hivi siwezi nikaongea chochote kile. Yeah, labda safari ikitokea wakibandikwa ndo naweza nikaongelea.
Ndio utakuwa na cha kuongea.
Yeah.
Sasa tusipokutana ndugu yangu, hii itatokea vipi?
Lazima tutakutana tu.
Mtakutana nyinyi wawili lakini pia kwenye kamera itakuwa ni ngumu.
Siku yenyewe ya kwenda si mtakuwa huku.
Sawa, wewe naona kama kidogo unabana. Huba labda ukija kumwacha Rich, unamwacha na kineno fulani gani hivi? Rich ungesogea hapa basi watu wakuone jinsi niko nakwambia ndugu yangu.
Nikimwacha nitaumia sana kwa sababu ni mtu ambaye nimezoeana naye. Ya, kwa kuumia ni kawaida.
Itabidi avumilie.
Avumilie ndo matokeo.
Labda utamisi Rich Quellow kwa lipi?
Kwa vyote.
Vyote vitu gani labda vitatu?
Vyote tu.
Vitatu muhimu.
Ucheshi wake nikiwa naye nafurahi sana. Ya, nitahuzunika sana kwa sababu atakuwa mbali na mtoto wake. Hivyo tu.
Baba Lilian, ni Lilian au nakuwa nakosea?
Ndio hiyo hiyo.
Lilian, Baba Lilian, labda kipi ambacho unaweza kuacha kummisi Huba kupitia hicho kitu?
Mambo ni mengi tu ya kumisi. Siwezi nikayataja ya.
Ni mengi mengi sana.
Ni mengi tu.
Matatu mawili makubwa.
Yaani
Amesema ucheshi wake, na wewe pia utamisi kwa ucheshi au ni tofauti?
ucheshi na wenyewe upo hivyo hivyo, lakini mambo ni mengi sana. Mambo.
Sawa bana, hii hapa ni King Villa TV lakini pia ni Alobo Vibe TV. Mimi naitwa Gachenski Vuruge, behind the camera nilikuwa na Mshambenga 911. Watu ambao unawaona mbele ya screen ya kamera zetu, lakini pia na mimi nimo. Ni Rich na Huba, couple fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Nafikiri umesikia mastori ambayo tumeyapiga, tumeyazungumzia kuhusiana na mahusiano, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vya sanaa. Hivi kuna uwezekano labda kupeana mkono? Maana mimi ninakaa muda mrefu sikaona. Mpeane basi mkono kama mke na mume, au unasemaje?
Hatutaki. Hatutaki.
Ina maana hapa hakuna upendo hapa.
Mtatujuliaje kwani upendo mpaka tuoneshe kwenye media? Sio lazima.
Pengine labda wana mtu, huyu labda naye ana mtu. Sasa kwa kuwaweka wazi, kuwaaibisha wale watu ambao kidogo
Akiwa ni kawaida, kwani yeye kuwa na mtu inahusu, haihusu. Yeye ni mwanaume akitaka atongoze, atongoze.
na yeye ni kawaida. Na wewe ni mwanamke ukitaka utongoze.
Mimi kutongoza kwangu ni vigumu.
Sawa bana, hii hapa King Villa TV, Alobo Vibe TV, tulikuwa tunapiga mastori fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Nafikiri umesikia vitu ambavyo wamevizungumza. Mimi sina mengi ya kuongea. Bye.